Hamjambo.
Hatujambo. Haya, tuelewane introduction nini nini nini.
Asante. Katika makubaliano kuna sehemu tulikuwa tumeajia jana.
Angalia, kuna ile nidhamu pia, salamu, kila mtu akujue.
Nimekusalimu.
Wewe ni mchungaji unajulikana hapa, lazima watu wakujue jamini.
Jana, nilijifahamisha
Haya, leo jifahamishe pia. Kwa majina mimi naitwa Sheikh Rashid Mtisia kutoka sehemu za Ukambani.
mimi. Asante, asante, asante.
Mimi ni mhubiri wa Kiislamu. Na wewe?
Mimi nilikufahamisha jana kuwa mimi ni John, pia ni mhubiri.
Ehe. Oh, wewe ni mhubiri.
Asante.
Sasa leo tulikuwa tunazungumzia ibada ama ulikuwa na mada tofauti?
Sasa ni vile hiyo mada imekuja sahi, lakini nitaijibu baadaye.
Utajibu baadaye.
Naam. Sasa jana kuna sehemu ambayo ilikuwa imebaki kabla sija, kuna somo lilikuwa jana kuhusu sinagogi.
Au? Ehe. Ni somo gani hiyo? Aha. Kuhusu sinagogi.
Naam, nadhani tukakubaliana,
Bado ni ibada hiyo, inaingia kwa ibada tu.
ndio nimeona imekubaliana na ninafurahia kwa sababu kulingana na Petro wa kwanza 3:15 mmejitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ah, imekubaliana? Aha.
Hebu msomee 3:15.
Haya, msomee. Ndio kwa hiyo tujiandae sasa.
Petro wa kwanza,
Aha.
Petro wa kwanza 3.
Ndio.
Haya, wa kwanza 3:15 inasema hivi: Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Haya, 3:15. Ah. Mhm. Aha. Ampe.
Asante. Kwa hivyo nashukuru kuwa katika maswali ambayo nitakuuliza utakuwa na upole na hofu.
Ehe, na mimi nataka pia ureciprocate ya kuwa utajibu yale ambayo nitakuuliza ujibu vile inavyotakikana kwenye Biblia na ushahidi wake.
Amin. Amin.
Kuhusu ibada.
Sawa. Jana tulikuwa tumebaki katika haya fulani ndani ya kitabu kiteule 22:40 Qur'an,
Sawa. Ehe. Ndio. Haya, soma kuhusu ndio.
na kwa sababu jana mafundisho yalikuwa kwa sinagogi zote ndizo zinafahamika kama misikiti. Mwalimu ambaye alikuwa pale nikampa kibarua kunitofautishia kulingana na andiko hilo, sinagogi iliyotajwa pale, kanisa iliyotajwa pale, na pia nyumba zingine za ibada ikiwemo misikiti. Nikabaki pale pale na nimelala, nikawaambia kuwa mwende mjaribu, na ninaamini kuwa Mungu atawasaidia sana ili mkaweza kutofautisha kwanza kati ya sehemu hizi tatu zilizotajwa na sehemu nyingine iliyotajwa lakini haikufafanuliwa zaidi ikajwa nyumba za ibada.
Haya, mchungaji.
Baada hiyo ndio swali la kwanza.
Mchungaji.
La pili,
Swali gani hilo? Hebu liweke wazi. Sijasikia swali lako.
tofautisha, wacha some.
Haya, soma 22:40.
Haya, 22:40 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Qur'ani.
Inasema ambao wametolewa manyumbani mwao mjini mwao pasina haki, ili kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyinginezo za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Wanasema nini? Aha. Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Haya. Safi. Safi. Ampe.
Kwa hivyo kuna sehemu nyingi ambapo jina la Mungu linatajwa kwa wingi.
Kweli.
Sehemu ya kwanza mahekalu, sehemu ya pili masinagogi, sehemu zingine pia ikiwemo pia msikiti.
Mm. Mhm. Safi. Safi. Mhm. Mhm.
Nataka utofautisha hii sinagogi kwa mujibu wa mafundisho ya jana.
Safi.
Sinagogi uliweka ndiyo msikiti, na kwa ajili ya mtume wa Mwenyezi Mungu akaonyeshwa kuwa
Mm. Safi. Sio, angalia kidogo, sio mimi, ni Biblia ilisema sinagogi msikiti.
sawa, ni Biblia.
Safi.
Labda kama utaikataa leo.
Siwezi kuikataa.
Haya, asante. Kwa hivyo ningependa ukaweza kutofautisha hizi sehemu kulingana na maandiko ya matakatifu.
Ni kweli, ndio. Ehe. Ndio.
Hii misikiti ni gani iliyorejelewa pale, makanisa ni yapi, hekalu ni zipi, ili tujue na ibada zao zinakaa vipi.
Ehe. Mhm. Safi. Haya, mpe huyo. Mwalimu, Tuanze na misikiti 24:36 Qur'ani.
Naam. 24:36.
Yeye anataka kujua tofauti ya misikiti na mahekalu na makanisa. Swali nzuri tu. Yeye tofauti unataka kutofautishiwa. Kiswahili kinaeleweka. Wewe si Mswahili wewe, si unajua Kiswahili wewe. Mbona ama unajikanganya? Haya tusome.
Na sinagogi pia.
Haya, kila kitu tutaweka wazi. Haya soma.
Haya, inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwa jina lake, yaani misikitini.
Haya. Safi. Naam. Ehe. Safi.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Na unaona hapo hakuna tatizo. Mwenyezi Mungu tunamtaja asubuhi na jioni, na Waislamu wanaambiwa waonekane nyakati tano humo ndani misikitini. Mwalimu, hekaluni, Ufunuo ngapi?
Naam. Kanuni.
20 ngapi?
Haya, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo.
Tuangalie hekalu afanye ibada gani?
Haya, nami nasema 11:1
11:1 mwalimu, Ufunuo inasema nini?
inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka, inuka ukalipime hekalo la Mungu na madhabahu na hao wasujua wapi?
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujudio humo.
Sasa kule hekaluni wanafanya hivi ibada yao kule hekaluni, wanasujudu humo, wanafanya hivi ibada, wanafanya ibada hivyo. Mwalimu, kanisani
Naam. Haya, kanisani.
haya 2:11, hakuna kubembelezana hapa. Ufunuo.
2:11 kitabu cha Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo, 2:11 andika.
Haya, safi. Haya, andika. Ndio hiyo, ama tumhurumie.
Inasema, haya ndiye anenaye yeye aliye na wewe upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Haya, safi safi safi. Ndipo wapi wapi hapo?
Kanisani.
Tofauti yake ndio mpe
Haya, sinagogi.
sinagogi.
Tuendelee.
Haya, sinagogi, tuendelee, mpe.
Tuendelee, sinagogi na msikiti.
Haya, ndio hiyo sinagogi na msikiti, tutajua tu sinagogi. Mwalimu, 4:16
4:16 kitabu cha Luka inasema
Luka, na uende Matendo 6:9, zinakuja tu, unajua zilikuwa zimepotea.
inasema
Haya, soma.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Safi safi. Akaingia katika sinagogi. Ukisikia Sabato ni kama Ijumaa, Ijumaa leo Wayahudi walikuwa na Ijumaa yao, siku maalum ya kuabudu Sabato. Akaingia wapi?
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kama kamusi ya Biblia inasema nini kuhusu sinagogi?
Kamusi ya Biblia inasema sinagogi, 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 msikiti wa Wayahudi,
Ndio. Safi. Ndio. Kumbe sisi kwa sababu hatujui Kiyahudi, kumbe wale waliotafsiri Biblia wanasema sinagogi ni nini?
msikiti,
Kwa hivyo Yesu na wafuasi wake waliingia wapi?
msikitini.
Msikitini. Mwalimu, Matendo ya Mitume 6:9
Naam. Matendo ya Mitume 6:9 haya 6:9 inasema, lakini baadhi ya watu wa masinagogi, baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Maruru
kama sijakosea, inasema nini? Ya sinagogi ya wapi? Mahuru. Hao ni mahuru, walijenga msikiti, si Mayahudi peke yake. Endelea.
na la Wakrene
Na Wakirene wakajenga sinagogi ambao msikiti, na Waskanderia wakajenga msikiti ambao ni sinagogi, na Waekilkia na Waasia, wa China, Maasia wakajenga msikiti ambao ni sinagogi.
na la Waskanderia na la wale wa Kilikia na wa Asia.
Na ibada yao humo ni kufanya nini?
Inaendelea kusema, wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
Ndio hapo mwalimu sasa mpe maiki.
Naye.
Tuendelee.
Haya, tushamaliza.
Haya, swali bado halijamili.
Ulikuwa unataka usimuulize, unataka ufafanuzi.
Swali kulingana na andiko hili ni bado hakuna ufafanuzi hapo.
Alikuwa anataka ufafanuzi, sasa tushakupa. Ufafanuzi kama ulikuwa unataka zaidi ya hiyo. Wewe unaenda mimi ngoja, mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu, kila andiko lina sababu yake. Hapa wameandika kwa mabano, kuna sehemu za ibada. Mbona wakaandika sinagogi na msikiti kama ni sehemu moja? Na
Unajua Kiswahili ile mabano maana yake nini kwa Kiswahili?
maelezo ya ziada. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili, maelezo ya ziada.
Maelezo ya ziada kwa sababu wewe upate kufaa.
Naam.
Mimi na wewe tupate.
Msomaji apate kufahamu kile ambacho kimeelezwa pale.
Naam. Sawa.
Kwa hivyo, kwa sababu sisi hatuelewi, yule mwenye kuandika tufafanulie zaidi yale
Mabano. Sasa ndio haya mabano.
Sasa wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haya, sawa, twende.
Wewe unaenda kanisani, sawa? Sawa?
Kweli.
Nipe andiko moja Yesu kaenda kanisani. Hapo tu. Hakuna kubishana.
Sawa, hiyo nitakupa andiko, lakini katika hiyo sehemu
Lakini hakuna lakini ngoja kwanza, ngoja kidogo.
hapo aha.
Mimi nataka andiko moja. Yesu kaingia kanisani, hata si kuingia, akiingia kwa compound ya kanisani akasema Wakristo haleluya, amen, praise the Lord, akasema hivyo tu. Andiko tu. Kwa compound ya kanisa, hata si kuingia. Mimi na maandiko mengi sana Yesu kaingia msikitini.
Haya, sawa. Kwa hivyo hiyo nitakupa na ile ahadi ambayo alikuwa amepeana. Kwa hivyo katika wajibu, katika mujibu wa lile swali, tukubaliane kuwa yale mabano hujayafafanua kabla sienda swali lingine, kwa sababu kama sikiza, kama swali lingekuwa msikiti kule ndani wafungie sinagogi, ingekuwa ndio maelezo, lakini ndani ya mabano, najua ulifundisha hesabu kidogo, kila ambacho kiko ndani ndicho kinafunguliwa.
Haya.
Kule ndani wamefungia masinagogi, wamefungia makanisa na wamefungia mahekalu na sehemu zingine, lakini upande wako ule mwingine, naam,
Qur'ani, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Qur'ani inaelewesha vizuri. Kuna hebu rudia andiko kwa sababu Kiswahili wewe ni Mswahili wewe.
rudia,
Watu wa Kwale sikuelewi wewe. Mijikenda, nyinyi Mijikenda na sijaelewa.
hakuna shida,
Nyinyi Mijikenda.
hakuna shida, lakini kile ambacho nimekuambia kulingana na lugha, sasa ni lugha na sheria za lugha.
Wacheni kutuaibisha. Waacha kutuaibisha wewe. Wewe ni Mijikenda, mpe huyo. Mpe huyo, wacha kutuaibisha wewe. Wewe ni Mijikenda, wacha kuaibisha Mijikenda wewe. Mijikenda wanajua Kiswahili.
Sana. Haya, inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, ambao wanatoka manyumbani mwao mjini mwao pasina haki ila kwa sababu
Safi. Sikiliza, wanatolewa wapi?
manyumbani mwao,
Hao watu wanadhulumiwa kwa sababu ya nini?
kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
Wanasema nini? Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Waislamu wanadhulumiwa kila mahali.
na kama Mwenyezi Mungu
Na kama Mwenyezi Mungu
asingaliwakinga watu
asingali akinga watu
baadhi yao kwa sababu
baadhi yao kwa sababu ya nini?
wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu.
Wengine bila shaka yangelivunjwa mahekalu. Tunaona huku kwanza, hebu tumshukuru marehemu Rais Mwai Kibaki, ile katiba imetupa uhuru wa kuabudu. Kweli ama si kweli?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kweli ama si kweli wa Kenya? Tumepewa uhuru wa kuabudu. Tunaona kuna sheria, kuna katiba. Mtu anaweza abudu ng'ombe, anaweza abudu nyota, anaweza abudu mizimu, mtu anaweza abudu kila anachokitaka. Kuna uhuru wa kuabudu, na tunaona Mungu, yani sheria zimekuja kuwalinda, kuwalinda kila mtu aabudu kila anachokitaka, lakini tunaangalia zile sheria kama, yani kama ile ibada iko sawa. Unaona, hivyo ndio Mungu. Kiswahili lazima ukielewe kakangu. Endelea.
Inasema baadhi yao bila shaka yangalivunjwa mahekalu.
Yangelivunjwa mahekalu. Mungu ndiye analinda hao watu. Kuna watu wanaabudu masanamu, lakini Mungu anawalinda. Kuna watu wanaabudu nyota, Mungu anawalinda. Mungu ndiye anafanya hiyo kazi, Mungu anawalinda wale, lakini bado wako katika ibada sahihi, wanaabudu kinyume na Mungu, lakini Mungu bado anawapea, anawalinda. Endelea.
Inasema na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Na makanisa, na misikiti. Hata kanisani wanamtaja Mungu, wanamtaja Mungu kwa wingi.
Ni Wayahudi nao sio.
Sasa ni nani anasema sisi ni Wayahudi? Hebu nione mkono.
Kwanza inasema bali wasema uongo.
Wanasema uongo. Hao ni waongo.
Asante. Kwa hivyo kuna masinagogi ambayo ngao ni ya Mungu, shetani pia anakaa ndani.
Si ngao ni wa Mungu, hao ni watu wamejificha kwa shamba la njugu na mgongo uko wazi.
Ni wa Mungu pia. Aha. Sawa.
Kwa hivyo hao ni waongo kulingana na Biblia.
Asante. Asante. Kwa sababu unahubiria huu umati wote na unataka uingie kwa sinagogi ambalo, asante, kwa sababu wanaingia katika.
Ndio. Abubakari, muda wako umefika. Wacha nikupe mwalimu wewe.
Haya, tuendelee tu, utampa mic.
Si ati nimekuogopa wewe, mimi nimefundisha hapa.
Asante.
Haya, inshallah.
Anapoendelea,
Falyatafadhali inshallah Sheikh Abubakar, huyu mwalimu atakufundisha.
asante. Kwa hivyo mwalimu karibu, Sheikh karibu. Kwa hivyo anapoendelea,
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, ama baad. Watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Iwe kwako pia.
Asante mchungaji. Kwa majina ulisema naitwa nani? Nikumbushe tu.
Mimi naitwa Yohana.
Yohana Mbatizaji ama Yahya kama ulivyosema jana. Mimi kidogo nimekusubiri wewe na mwalimu japo nione mwisho wenu ama ni mwisho wako, lakini nimestaajabu.
Baba,
Kuna mambo matatu au mawili umejichanganya. Jambo la kwanza
nirekebishe.
nimejua ya kwamba wewe unaamini Qur'ani ndio kitabu sahihi cha Mwenyezi Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza, na hiyo ni dalili ya wewe kuja katika Uislamu. Kwa hivyo ulipoamini ukakaa na Biblia kwamba Biblia iliposema sinagogi ni msikiti, ukasema Biblia ikusema kweli. Awamu ya pili swali hilo ukachana swali hilo ukaingia katika swali la pili, ukakubali tena kwamba kumbe sinagogi ni misikiti kulingana na mujibu wa Biblia, lakini mwanzo ulikataa ya kwamba sinagogi si msikiti. Lakini ulipoenda katika kitabu cha Ufunuo 3:9 au 2:9 inasema nakupa walio sinagogi la shetani, wasemao wao ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Sasa swala hilo haliwahusu Waislamu, swala hilo haliwahusu Waislamu hata kidogo. Hakuna siku Muislamu amejiita kuwa yeye ni Myahudi, hakuna. Kwa hiyo mimi nakushangaa hapo. Tumemaliza na nimekubali kwamba umekubali Qur'ani ukapinga Biblia kwamba Biblia kusema kweli, lakini baadaye
Haya ni maneno yako, kwa sababu kulingana na maswali mimi sijakana kitabu chochote, ninatumia maandiko ambayo mmeandika.
Asante.
Andiko la kwanza ambalo tumeingia kwa sinagogi la shetani, na nikampea kibarua mwalimu anapohubiria umati huu akaweza kutofautisha hii sinagogi ya shetani ni ipi na ya Mungu ni ipi, ukizingatia kuwa sinagogi ni msikiti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ukaweza kutofautisha ili waumini wa Samburu wajue kuwa msikiti mmoja ni wa shetani na msikiti mwingine ni wa Mungu.
Asante sana. Ndio. Asante.
Wanapoingia katika ibada wamwabudu Mungu kwa njia inayofaa.
Ubarikiwe.
Amin.
Asante sana baba. 2:9 Ufunuo Yohana.
2:9 Ufunuo Yohana. Nami nasema hivi.
Inasemaje mwalimu?
2:9 inasema, najua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri.
Ndio.
Najua makutano hayo, najua matukano hayo ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni wa sinagogi la Shetani.
Matukano hayo ndio. Nao ndio. Ala, kumbe watu wale wanaosema wao ni Wayahudi nao sio, hao ni sinagogi la shetani. Sasa sinagogi la Mungu anataka kujua ni sinagogi lipi? Ngoja subiri. 4:14 hadi 16.
Haya, kitabu ni cha Luka 4:16.
Kitabu cha Luka. Ndio. 4:14 hadi 16.
4:14 hadi 16.
Ndio.
Kitabu cha Luka inasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Ndio. Na kama kuna wazee wetu pale nyuma pia wana maswali yao, wanakaribishwa, viti viko kwa wingi, na tunaomba tuletee viti vingine pia waweze kupumzika, waache kusimama. Waache kusimama kabisa. Kama kuna viti vingine tuongezee, mwadhini wetu tuongezee. Teremka.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Ndio. Kisha
Habari zake zikaenea katika nchi zote na za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Mpe mtumishi wa Mungu.
Naam.
Yesu alikuwa anahubiri katika masinagogi yao akitukuzwa na watu.
Naam. Wote.
Kumbe subiri kidogo nakuja.
Haya, sawa. Aha.
Kumbe Yesu alitukuzwa na watu very good.
Wote.
Na wale wanaosema wao ni Wayahudi nao sio, ni sinagogi la nini?
La shetani.
Kwa mfano wewe unasema wewe ni Mwisraeli ama si Mwisraeli?
Nani?
Wewe.
Mimi uzao wangu natoka Israeli.
Si unaona sasa kumbe wewe ni sinagogi la nini?
Uzao wangu natoka pale. Swali kwako. Wale ambao si Wayahudi ni wa sinagogi la shetani.
Ndio. Ndio.
Je, wewe ni Myahudi?
Mimi si Myahudi.
Kwa hivyo wewe ni sinagogi la shetani.
Mimi ni Muislamu, sijasema ni Myahudi.
Swali.
Wewe ndio umesubiri.
Wasio, unaruka swali.
Subiri.
Wasio Wayahudi Wanapatikana sinagogi la Shetani.
Hebu subiri, mpe huyo. 72
9:29, rudi 2:9.
72:18 Qur'ani nimweke sawa. Mwalimu, nilipomuuliza yeye kama ni Muisraeli alisema yeye ni nani?
Naam. Mwisraeli.
Na Muisraeli ndio Myahudi, na kumbe yeye si nani?
Myahudi, sio Myahudi, Shetani.
Kumbe yeye ndio sinagogi la nini? Mimi hapa Muislamu, mimi hapa si Myahudi na siwezi kuwa Myahudi hata siku moja. Teremka mwalimu.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema mwenye kurehemu. Hakika na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe mchungaji.
Ana
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, hata misikiti ya Shetani ni ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Nani amesema hivyo?
Sinagogi ni nini?
Sinagogi. Sinagogi ni msikiti.
Ni msikiti. Na misikiti yote ni ya nani?
Ni ya Mwenyezi Mungu.
Na ile ya Shetani ni la nani?
Ni wale wanaojiita Wayahudi kama wewe.
Rudi hiyo 3, rudi hiyo 2:9, 2:9, ilikuwa 2:9.
3:9 mpe. 2:9. Asante. Ikitaja tu wasemao wao ni Waislamu, basi unanibatiza leo. Teremka mwalimu.
Haya 2:9. 2:9 inasema,
Yaani unakuja polepole tu utaelewa.
naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio,
Nao ala, kumbe wale wanaosema wao ni Wayahudi nao
sio, bali ni wa sinagogi la Shetani.
la nani? Mpe. Kumbe kuna sinagogi la Mungu na la nani?
Na la Shetani.
Very good.
Kwa hivyo walio Wayahudi ni sinagogi la Mungu na wasio Wayahudi ni sinagogi la nani? La Shetani.
Kama wewe
Kwa hivyo wewe ni Myahudi, wewe ni Mkenya, si ndio?
nani? Wewe si unaona mimi Mkenya?
Kwa hivyo wewe ni sinagogi la Shetani kwa mujibu wa andiko hili.
Mpe sio hivyo bwana.
Haya, kwa sababu tulijibu na tunarudia pale kiusomi, tukigundua mtu ameshindwa tunaenda mbele, hakuna shida, hakuna shida, tuende mbele.
Mpe huyo sasa. Mpe mic kwanza, mimi nakuja.
Uliuliza kuhusu kanisa, tuachane na hiyo, tuende upande mwingine.
Asante.
Ili nikupe muda usije ukatoroka tena Samburu.
Jamani.
Kuna andiko ambalo uliongea kuhusu, je, Yesu alihusiana na makanisa? Unapoenda sehemu ngeni, nataka kujibu sasa, ingawa baadaye nitanukuu maandiko, ugundue kuwa hakuna makanisa, ni msikiti, na watu wa maeneo hayo umesaliwa unasa na wao. Kwa hivyo Yesu alipokuja akapata ni masinagogi, hakuna makanisa wakati huo, na hakuna misikiti,
Hakuna nini? Very good. Subiri. Wewe umesema vizuri.
hakuna makanisa na hakuna misikiti na sehemu zingine, hata hekalu wa siku zilikuwa kitambo wakati wa Solomoni.
Endelea. Ndiyo.
Katika Agano Jipya hatuoni hekalu. Kwa hivyo akapata ni sinagogi, akaingia akawafundisha, lakini ndani ya sinagogi akapata mengi yanayoendelea hayakumfurahisha. Akasema nini katika kitabu cha Mathayo 16:18?
Haya, msomee.
Soma, nisomee hiyo kwanza.
Msomee. Asante.
Haya 16:18 Mathayo inasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndiyo. Maliza.
Kwa hivyo Yesu anapokuwa na wanafunzi anaowafundisha, kwa sababu uovu umezidi, akaweka misingi, anaamrisha na mwambia kuwa wewe najua na mwamba ni jiwe ambalo ni gumu, ambalo linadumu, magorofa yakijengwa kwa mwamba hayataanguka. Kwa hivyo akamwambia, wewe Petro, nitalijenga kanisa langu.
Hayo maneno sijui nyumba ghorofa ikijengwa nyumba juu.
Hayo ni maelezo.
Oh, ni maelezo.
Hata kuna maelezo kwingine. Nasema kuwa mwamba kiusomi, hata wewe unajua mwamba ni mahali pagumu. Kwa hivyo anaambia mwanafunzi wake kwa kwako wewe nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo alipojenga kanisa, na kuanzia hapo wanafunzi wake wote walipoanza kufanya kazi, waliendelea kuingia katika makanisa. Ndio maana kule katika Ufunuo ukaongea kuhusu makanisa. Hata hivyo shetani yule aliyetoka sinagogi alipata nafasi kuingia hata kule ndani, ndiye akayataja yale kwenda kwenda. Kwa hivyo ningependa uniambie, kuna sehemu ambayo Yesu alisema atalijenga sinagogi?
Mpe. Kwanza kabisa ndugu yangu, mimi nakustaajabu. Umekuja hapo ukasema wakati wa Yesu kulikuwa hakuna mahekalu, wakati wa Yesu kulikuwa hakuna makanisa, kulikuwa hakuna misikiti, hakuna makanisa. Sasa Yesu anasema wewe Petro, yani na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa mimi nataka mpe mic. Hiyo kanisa Yesu alijenga inaitwaje?
Ni kanisa lake, ni kanisa la Yesu.
Inaitwaje? Kuna PAG, kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna House of Yahweh, kuna Shakahola, kuna SDA. Yesu alijenga gani?
Kanisa lijenga ni la Kisabato.
Wapi?
Sabato.
Iko wapi kanisa lenyewe?
Wanafunzi wake walianza kuingia kule ndani. Kama ni hapa Samburu, nitakuonyesha mahali ilipo.
Hebu mpe huyo. Haya, mpe huyo. Yesu alijenga kanisa. 16:23 hapo.
16:23.
Ndio.
Haya inasema hivi.
Yesu hakujenga kanisa na hakuna kanisa Yesu kawacha duniani. Teremka.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu.
Ndio. Mpe. Yesu anamwambia nani? Nenda nyuma yangu shetani.
Anamwambia Petero,
Na amesema kanisa atajenga juu ya mwamba wa nani?
huo mwamba huo.
Wa nani?
Huo mwamba wa Petero.
Kumbe Petro ni nani?
Petero. Petero ni mwanafunzi wa Yesu.
Ameitwa nani?
Tabia zake ndizo zimeitwa shetani, ni tabia za kishetani.
Ameitwa nani? Hajaitwa tabia, rudia tena. Alafu mwalimu, naomba usongeze meza hivi kidogo, naona uko mbali na yeye.
Haya.
Anaweza kimbia. Songa songa kidogo, anaweza kimbia. Teremka mwalimu.
Amekaa kiofisi. Haya inasema hivi.
Ndio.
Haya 16:16:23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
Ndio. Ndio, mpe. Shetani ni matendo ya mashetani Asubiri.
Kwa hivyo turudie. Sawa, twende. Aha.
Nasema hivi, nani kaitwa shetani?
Nimesema Yesu amemtaja Petero.
Amemwita Petro nani?
Amemwita shetani kwa sababu ya kitendo cha kishetani ambacho alifanya.
Very good. Na kanisa linajengwa, subiri ngoja kidogo.
Kwa ukitaka
Na kanisa linajengwa juu ya nani?
Ya mwamba.
Ambaye ameitwa nani huyo?
Huyu mwamba ndiye Petero.
Kumbe Petro ni nani?
Haya, Petero
Mpe kwanza huyo nikuoneshe ni shetani. Baba, Ufunuo 2:11 hadi 12.
Aha.
Ufunuo moja ngapi mwalimu?
Ufunuo 2:11 hadi 12.
Haya. Ufunuo Yohana 2:11 inasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili Roho ayaambie makanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Ndio.
Haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Teremka. Teremka. Hapo kanisani cha nani? Mpe kipaza sauti. Mtumishi wa Mungu, mchungaji upo?
Naam. Sijaenda.
Maandiko yanasema ya kwamba hapo subiri, hapo kanisani ndio kuna kiti cha enzi cha nani?
Kuna kanisa fulani sehemu fulani au sina kujibu.
Wajibu.
Amesema kwa kanisa lililo mahali fulani na hilo sinagogi lililo mahali fulani, kwa sababu sinagogi ni sinagogi la shetani, si ndio?
Au sio msikiti? Ndio.
Kwa hivyo akarejelea kuwa kuna sinagogi la shetani linaweza kuwa sinagogi linaweza kuwa na shetani na kanisa linaweza kuwa na shetani.
Hajasema sinagogi inaweza kuwa na shetani. Sikiza, angalia, wewe ni msomi.
2:9 inasemaje?
Hebu subiri, 2 inasema nakupa walio sinagogi la nani?
Aha. La shetani. Kwa hivyo
Subiri ngoja kidogo. Wasemao hao ni kina nani?
ni Wayahudi na Warasi
Subiri, kumbe utakapokutana na watu wanajiita wao ni Wayahudi, kumbe hao watu ni sinagogi la nini?
wasio ambao si Wayahudi
Ambao wanajiita wao ni nani?
wanajiita kuwa ni Wayahudi,
Nao sio nani?
si Wayahudi.
Sisi tumejiita Wayahudi.
Kama wewe si Myahudi, wewe ni wa sinagogi la shetani.
Sisi tumejiita Wayahudi.
Wewe hujajiita, na kama hujajiita wewe ni sinagogi la shetani.
Very good, ubarikiwe. Ubarikiwe. Subiri, ubarikiwe sana.
Haya,
Unajua usijifunge, mpe wewe kwanza. Mwalimu, mimi nimemshangaa mchungaji, wacha nimpe posho kwanza kabisa. Baba, Yeremia 56.
Nipo. Haya, Yeremia 56.
Ndiyo.
Haya, sadakta, kitabu ni cha Yeremia 56 inasema watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Inasemaje mwalimu? Ndiyo. Ndiyo. Kumbe wanaopoteza watu wa Mungu kina nani?
Wachungaji
Na mchungaji anakuja hapa anataka kutufanya nini?
kutupoteza
Sisi huwezi kutupoteza mchungaji, wewe poteza kondoo kule kanisani, sisi hapa hapana. Kumbe maandiko yameeleza ya kwamba kuna sinagogi la shetani, sawa?
kabisa.
Wasemao wao ni kina nani?
Ni Wayahudi.
Kumbe wale ambao kwamba hawasemi wao ni Wayahudi, kumbe si sinagogi la shetani, ni sinagogi la nani?
La Mungu,
Very good. Na Waislamu wamesema wao ni Waislamu, si kina nani?
si Wayahudi.
Kumbe wao ni sinagogi la nini?
La Mungu.
Na mchungaji leo amekubali ya kwamba kumbe sinagogi ni nini? Ni msikiti. Na mbeleni alikuwa anakataa, anapinga Biblia, sinagogi sio nini?
Kiti ati sio msikiti.
Jamani, hapa mchungaji huje kutupoteza. Sasa hebu kwanza mpe maiki.
Anayo.
Mchungaji, wewe una Mungu wangapi wewe?
mimi umeenda mada ingine na sijamaliza hapa.
Wewe una Mungu wangapi?
Mungu si ni mmoja?
Na Yesu?
Na Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Mtoto wa nyoka.
Mtoto wa nyoka? Unataka mtoto wa nyoka?
Sijakuuliza nataka mtoto wa nyoka. Nakuuliza mtoto wa nyoka anakuwa nini?
Sijui, sijakaa na nyoka.
Haujakaa na nyoka? Na mtoto wa mtu?
Mtoto wa mtu? Ni mtoto wa mtu.
Anakuwa mtu ama anakuwa mtoto wa mtu?
Huenda atakuwa mtoto wa mtu.
Hebu nikuulize. Mtoto wako nyumbani ni mtu si mtu?
Ni mtu.
Ala, mtoto wa Mungu?
Mtoto wa Mungu? Kawaida.
Anakuwa Mungu sio? Watakuja imani yako. Yesu, unaamini Yesu Mungu?
Si ni Mungu.
Sasa unaona kumbe una Mungu wawili. Hebu mpe huyo pastor mwenzake, unaona kidogo ana maneno mazuri. Pastor, mimi nakwambia kutoka kwenye shamba la njugu, mpe huyo. Baba, mimi namstaajabu. Imeleta tena ngoma ile. Yaani pasta anakuja hapa anaficha imani yake. Kumbe pasta ana Mungu wawili, ana Mungu watatu. Ana Mungu Baba, ana Mungu Mwana, ana Mungu Roho.
Hadi anaogopa mpaka maiki lazima.
Anaogopa mpaka maiki lazima. Hebu mpe mwenzake hapo.
Haya.
Ujambo mzee wangu?
Sina maneno, niko sawa.
Mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tingisa. Mimi ni Muislamu. Nampenda Yesu sana kwa maana Yesu Muislamu mwenzangu, Musa Muislamu mwenzangu, Ibrahimu Muislamu mwenzangu, Paulo tu ndio alikuja kumpinga Yesu, akaanzisha Ukristo na akafanya nyinyi mkawa Wakristo. Wewe ni Mkristo wa PCEA, Full Gospel, Happy Church Redeemed, House of Yahweh, Helicopter of Christ Ministry, SDA, DCK, DDD. Wewe ni wa gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante. Swali lako?
Nilikuwa nataka niulize swali kuhusu hiyo mada, mambo na ibada.
Ndio.
Naomba niweze kunukuu maandiko ambayo umeyanukuu katika kitabu cha Qur'an 72:18.
Sasa msome.
Haya, 72:18 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
ndio Haya, mpe.
Sawa kabisa. Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Na Qur'ani kulingana vile imeweka hiyo ni kwamba msikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nijue wale walioumbwa ama wale ambao wanastahili kuingia katika misikiti na kusoma hiyo Qur'ani ni akina nani?
Asante. Wale wanatakana kuingia katika msikiti na kusoma Qur'ani ni juu ya Mungu, akiwemo wanadamu, akiwemo majini, wote hao Mwenyezi Mungu kawaumba waingie kwa msikiti kusoma Qur'ani tu.
Hata majini pia anaruhusiwa kusoma.
Hata majini walisoma Injili itakuwa Qur'ani. Walisoma Injili.
Sasa tusomee Qur'ani 72:1.
Sio unajua unakuja huko. Mpe huyo.
Sawa, kama umenielewa.
Nakuelewa sana.
Inasema hivi.
Hiyo ndio mada yetu hiyo.
Sema Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
ndio. Likasemaje? Ndio.
Kwa hivyo tumeiamini wala hatumshirikishi yoyote tena na Mola wetu.
Asante, mpe maiki.
Asante sana. Tumesikia Qur'ani imeweka wazi kwamba majini yalisikia Qur'ani ya ajabu wakati alipohubiriwa na Mtume Muhammad, si ndio?
ndio Kweli.
Wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu tumeiamini, wala hatutashirikisha mwingine na Mola mlezi wetu.
kweli, Kweli.
Sasa swali langu, je, ikiwa majini walisema hawatashirikisha yeyote, je, sisi tunahusikaje ama tunahusikaje kusoma Qur'ani na wanasema hawatashirikisha yeyote? Naomba unisaidie mwalimu.
Mpe huyo. Yaani umekuja na swali nyepesi, mimi kwanza nafikiri unakuja na swali ngumu. Kwanza kabisa hata wacha majini. Shetani mwenyewe Yesu alimpa aya, alimpa andiko, akampa andiko katika kitabu gani? Mathayo 4:1. Anzia kusoma hapo kwanza na nimweke sawa.
Mathayo 4:1. Hii kitabu ni cha Mathayo.
Ndio. Wanafaa kusomewa, wanafaa kusomewa.
Inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ndio Ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya ya mkate.
Maliza.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Mpe. Yesu anamwambia shetani imefanywaje?
Mtu hataishi kwa mkate tu.
Imefanywaje?
Sikiza bana, mimi nimekuuliza swali.
Hebu rudia tena, rudia pale, mimi nakuja huko.
Ustadhi, wacha kunichanganya.
Mpe haya, mpe huyo
Nijibu swali langu. Swali nimeuliza, nisikilize vizuri tafadhali. Nimeuliza swali vizuri kabisa.
muuzaji.
Wanaostahili kusoma Qur'an na kuabudu ni akina nani ndani ya misikiti?
Sema kujibu.
Ilhali majini yalisema hatutashirikisha yeyote na Mola mlezi wetu. Hiyo ndio swali langu.
Ndio mimi subiri.
Sasa wacha kunipeleka kule. Nijibu, niambie ni hawa ama ni hawa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, subiri. Chukua mic. Nasema hivi, hawa majini walisikia nini?
Qur'ani
Na shetani amepatiwa andiko na nani?
andiko anapewa.
Na nani?
Hao wanaapa wanasema hatutashirikisha yeyote. Shetani pale hakuna mahali ameapa. Usinichanganye tafadhali ustadhi.
Mpe huyo sasa baba mwalimu.
Wacha kunichanganya. Nijibu nielewe.
Sasa utaelewa, sasa utakuja utaelewa. Kumbe jamani, kumbe Injili Yesu anasemaje? Marko 15:16, alafu nikuje sasa kwenye Qur'ani nimweke mambo sawa.
Haya, Marko 15 kumi na ngapi?
Na Yesu anawatuma wanafunzi wakahubirie majini, alafu ukatae.
Inasema 16:15.
Ndio.
Nami nasema akawa 16
15 Marko ama 16, 15:16 Marko.
16:15 inasema akawa akiwa
16 unasoma ngapi?
16:15 15:16 inasema na askari wakamchukua.
15:16. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. 15 16 16 15 Marko baba.
Acha nifike hapo mwalimu wangu. Inasema akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Ndio. Mpe nione kama kweli anashika rada. Mzee wangu, Yesu anatuma wanafunzi anawaambia enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila nini?
Yes. Kila kiumbe.
Jini ni kiumbe.
Hapa siwezi kubaliana, majini ni mapepo.
Si kiumbe.
Ni mapepo.
Ndiyo, ni mapepo, si viumbe.
Hapana.
Hawakuumbwa.
Hawakuumbwa.
Hawakuumbwa. Kwa hivyo walitoka wapi?
Hawakuumbwa majini. Majini ni wale walitamkwa, mwanadamu ndiye aliyeumbwa peke yake.
Subiri, nauliza hivi.
Majini ni mapepo.
Ni viumbe vya Mungu, si viumbe?
Ni mapepo, lakini waasi wa Mungu, lakini waasi.
Ndiyo. Wa nani? Very good. Kwa hivyo ni viumbe vya nani?
Waasi.
Wa nani?
Viumbe waasi.
Wa nani?
Mbona unielewi?
Mpe huyo.
Mbona unielewi?
Utaelewa. Mpe baba.
Ipo.
Hao majini walikuwa katika miliki ya Mungu au la? Nyakati wa pili 18:18. Alafu sasa nimweke sawa kwenye Qur'ani kwa maana aelewe. Kumbe hao majini ni viumbe. Hata nyinyi kwanza mnakubali ya kwamba alikuwa anaitwa nani? Oh, amepata usaidizi kutoka nje. Asante. Mwalimu, subiri.
Delivery inasema hivi
Wanaamini ya kwamba huyu shetani alikuwa anaitwa Lucifer, kwani si kweli?
kweli ya Mwenyezi Mungu
Alikuwa katika makao ya nani? Alikuwa anamwimbia nani kulingana na imani yao?
ni Mungu.
Alikuwa kiumbe cha Mungu. Sasa hakuna chochote hapa duniani si kiumbe cha Mungu. Awe shetani, awe jini, iwe mawe, iwe miti, vyote hivi viumbe vya Mungu. Wewe ukikataa leo, kwa maana Yesu amesema wakahubiriwe, wewe itakuwa ni shauri yako. Maliza maandiko.
Nami nasema Mikaya akasema, sikieni neno la Bwana.
Ndio.
Nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi na jeshi lake lote la mbinguni wamesimama mkono wa kuume na wa kushoto.
Teremka.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwae Ramothi Gileadi aanguke?
Ndio. Ndio.
Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi.
Ndio.
Akatoka pepo, akatoka pepo.
Ndio.
Inasema akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema.
Ndio. Mpe. Kumbe katika jeshi la Mungu kule mbinguni akatoka nani?
Akatoka pepo.
Kumbe pia pepo ambaye kwamba ni jini alikuwa katika jeshi la nani?
Sasa pepo wakati shetani alipohasi walipata nafasi na huwa anaenda hata kudanganya watu. Hiyo tukubaliane. Ndio nimekueleza nikakwambia majini ni mapepo.
Ndio.
Tukubaliane, sawa? Na ndio maana Yesu hakuvumiliana mapepo.
Kweli.
Msomaji, naomba tu ninukuu ile andiko. Nini Luka 4:34 na 35.
Asante. Wewe unakuja vizuri sasa. Mwalimu msomee.
Luka 4:34-30 akasema, acha acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza. Najua huu nani mtakatifu, najua huu mtakatifu wa Mungu.
Endelea 35.
Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno.
Haya, mpe.
Ndio unaona Yesu hakuvumiliana na mapepo kwa sababu ni majini. Ndio hayo ile hayo ilikuwa ile nini ile mlango alikuwa amenukuu katika Luka 4:16. Aliingia kwa sinagogi na alienda kupambana na mapepo hayo, ndio hayo alikuwa anawatoa hao watu walikuwa na mapepo. Kwa hivyo mle kunaishi mapepo, kule kunaishi mapepo, ndio maana Yesu alikuwa anawatoa. Kwa hivyo ndio nilikuwa naongezea nini ile point ya huyu.
Abarikiwe.
Sinagogi la nani? Pale mapepo wanakaa mle ndani. Asante. Ndio unaona Yesu alienda kusaidia wale wako mle ndani, waokolewa, wakombolewa, waachwe huru, watolewa mapepo.
Ubarikiwe. Hebu subiri, Mike mali yako.
Nafikiri nimeeleza yafikia hapo.
Subiri ngoja kidogo, mali yako, shikilia tu mike. Nauliza hivi, Wakristo na imani Yesu ni mwana wa nani?
Nashikilia niko hapa. Wacha kunihamisha kwenye mada.
Asili mada, tuko kwenye mada.
Swali langu umeshindwa.
Mpe huyo. Mwalimu.
Swali langu umeshindwa. Na mimi nimeeleza maelezo
Mwalimu. Mpe huyo. Marko 3:11.
3:11 kitabu cha Marko.
Sasa nakuja kwenye mada yako sasa. Mimi najua ulikuwa unakwepa nini?
Inasema tena mjanja akatoa andiko linafanana na hili.
Ndio.
Inasema na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ndio. Mpe. Pepo wachafu kila alipomwona Yesu alimuita mwana wa nani?
wa Mungu
Na nyinyi Wakristo mna imani Yesu mwana wa nani?
na wakamtambua.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Maliza andiko. Wacha malize andiko.
Subiri, andiko ni langu.
Wacha kusema andiko nusu.
Subiri, nasema hivi, na nyinyi Wakristo mnasema Yesu mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kumbe nyinyi na pepo wachafu ngoma ngapi?
Ati unauliza?
Sijakuta, nasema hivi. Asante sana. Mzee ananiambia nimpe Qur'ani 51, 51, 52 pale Mwenyezi Mungu alisema hakuumba majini na binadamu ila kwa ajili ya kumwabudu. Nakuja huko. Kwanza kabisa nakuja kwa aya ya mzee. Mzee amenipa aya nzuri. Mtamii baba, kuna majini Waislamu, kuna majini wa Kristo, kuna majini baniani, kuna majini hawana dini.
Yes.
Na hao majini wa Kristo ni wale waliosema Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe pia vile vile umesema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu aliwaambia wale majini, aliwaambiaje? Hebu mpatie mic amalizie, alafu nimsomee katika Qur'ani 51 52 inasemaje?
Aya 3:11 Marko inasema na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia kukisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Akawakataza sana wasimdhiririshe.
Wasifanyaje? Kumbe Yesu aliwakataza wasimdhihirishe. Unaona bana, lakini aliwakubalia neno lao la kwamba wakamuita mwana wa Mungu. Sasa mzee amenipa aya katika 51 56 Qur'ani isome. Kwa hivyo mimi hatuna shida na majini wanaoingia msikitini wakasoma Qur'ani. Wewe ndio una shaka na majini na mapepo wenzako. Kwa maana mapepo unasema kila siku unaambia mapepo toka, pepo toka, pepo toka.
Toka
Kumbe wako wapi?
huko kwao.
Kanisani. Teremka mwalimu.
Inasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu,
Ndiyo. Kumbe Mungu hakuwaumba majini na watu ila wapate kufanya nini?
kumwabudu.
Sasa hawa majini wa kanisani wanapenda nini na wanapenda nini? 13:20 Isaya.
Aya 13:20.
Kuna yale kitu wanapenda wale majini wa kanisani. Kwanza majini wa kanisani wanamuita Yesu Mungu.
Aya 13:20
Sijakazia, napewa maiki na kazia nini ndugu yangu? Mimi nakuelimisha.
Inasema hivi Isaya 13:20 inasema haukataliwi na watu tena, hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu
Hautakaliwa na watu tena. Ndio. Ndio.
hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Maliza.
Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala mchungaji wala wachungaji hawatalala makundi yao huko.
Ndio. Ndio.
Lakini huko watalala hayawani walio wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa mbuni, watakaa humo na majini watacheza huko.
Ndio. Ndio. Mbuni. Ndio. Haya msomaji, kati ya kanisani na msikitini, wapi watu wanacheza ngoma?
Naam, na huko kanisani
Na hao majini wanasema watacheza nini?
watacheza huko huko kanisani, kanisa
Wapi huko? Kumbe pia wanacheza kanisa. Wale wazuri wanasomewa nini? Qur'an.
Qur'ani,
Wanasikiza Qur'ani, lakini wale majini wengine wanachezewa nini?
muziki.
Wanachezewa muziki. Mpe mic.
Swali mimi ndio naendelea kuuliza bado.
Leta swali
Umeniambia kuna majini mazuri na mabaya.
kabisa.
Kuna yale yanaenda yale ambayo yamesilimu. Wapi?
Na hayo mabaya ambayo kwamba alisema Yesu mwana wa Mungu unayo?
Mimi sina.
Ala, vile vile mimi sina.
Na hao walimtambua, maana nimesema hiyo andiko isome ukaikata nusu sababu ya ujanja wako.
Jaribu tulia. Hebu subiri, subiri kidogo.
Ukasema nusu kwa sababu ya ujanja.
Hebu subiri. Pole pole. Umesema hayo majina yalifanyaje?
Hayo yaliyohubiriwa sasa huwa yanaabudu wapi?
Yalifanyaje? Subiri kidogo. Umetamka kwa mdomo wako, hayo majini yalimtambua nani?
Yalimtambua Yesu.
Very good. Na haya majini, subiri.
Unaona?
Ngoja sasa, subiri.
Unajua kuna
Na haya majini mengine yalitambua Qur'ani.
ngoja ngoja nikueleze. Walipomtambua ni kwa sababu hakuna siku nuru na giza zitashikana. Unasikia? Kwa hivyo Yesu walipomwona Yesu alitetemeka. Ndio maana alikuwa anasema malize andiko. Swali langu liko pale pale. Au majini yaliyosilimu yanaswali msikiti upi?
Mpe huyo.
Ndio tujue msikiti ni wa majini yako ndani na huyu yako ndani.
Mpe huyo 72:10
Mtusomee. Alafu nimeshukuru kwa sababu umekiri majini yako miongoni mwenu.
72:1 Qur'an. 70.
Nitapeana maiki kwa mwalimu mwingine.
Haya, mpe huyo. Kumbe hiyo ni mwoga hiyo. 71 72:1 Qur'an. Mwalimu, kwanza kabisa ameshaelewa yeye mwenyewe amekiri ya kwamba hayo majini mabaya yalimkiri Yesu mwana wa nani?
Naam. Wa Mungu.
Na hao Wakristo wana imani ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe wale majini wabaya, kumbe dini yao dini gani?
Kristo.
Wakristo. Kumbe na yeye dini gani?
Mkristo.
Anakubali Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na majini mabaya anakubali Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa majini wazuri wanasemaje? Teremka 72:1 hadi 3.
72:1 hadi 3 inasema hivi. Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Ndiyo. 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 Maliza.
Na kwa yakini na kwa hakika utukufu ni wa Mola wetu, ametukuka kabisa, Hakujifanyia mke wala mwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ala, kumbe majini wazuri wanasema Mungu hana nini?
Hana mwana.
Majini wabaya wanasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe hao majini wabaya dini gani?
Wa Kristo.
Jamani, msiba. Kumbe Wakristo mnao ndio kwa maana kila siku pepo toka, pepo toka katika jina la Yesu, na watoto kwa maana wako kwao huko. Sasa mpe mwingine mic huyo.
Haya.
Mchungaji awache usongee hapo karibu.
Ujambo.
Sijambo ndugu yangu.
Mimi niko na swali maana naona times naenda.
Ndio.
Ni mengi lakini nauliza moja.
Leta moja tu.
Naomba unisaidie na Qur'ani 5:5.
5:5.
5:5.
Haya.
Haya, Qur'ani 5:5.
Kumbe washaelewa jamani. Hao watu wanataka kusilimu tu isipokuwa tu Qur'ani ndio wanataka kuelewa. Teremka.
Haya, 5:5 hivi Sura Maida inasema, leo umehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenyu ni halali kwao, na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, ni halali kwenu kuwaoa.
Swali langu liko hapa. Waislamu wanaambiwa kuna watu waliopewa kitabu kabla yao na wanawake wao Waislamu wanaweza waoa. Swali, waliopewa kitabu kabla ya Waislamu wanaitwaje?
Wale waliopewa kitabu kabla ya Qur'an wanaitwaje? Mpe huyo. 10:94.
Haya, 10:94. Swali nzuri tu. Haya, 10:94 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na kama unayoshaka juu ya hayo
Ndio.
Tuliyokuteremshia, basi waulize wale waliosoma vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu.
Ndio. Ndio. Mpe.
Anayo.
Mtume Muhammad anaambiwa kama ana shaka juu ya hayo yaliyoteremshiwa, waulize wale waliopewa vitabu kabla yake. Kweli kweli, si kweli?
Kweli.
Mayahudi na kina nani?
Wakristo waliosilimu ni ya Sheikh Farsi ameongeza.
Waliofanyaje? Sasa wewe usimtaka jibu.
Kwa matini hakuna na hatutaki uongo. Kwa matini ya Kiarabu neno waliosilimu hakuna. Kama lipo, wewe ni shehe mzima utakuja hapo usome. Wayahudi na Wakristo nafika hapo.
Sasa hebu nikuulize ndugu yangu.
Kwa hivyo ngoja, nataka tuende na ukweli. Katika matini ya Kiarabu hakuna waliosilimu. Sheikh Abdalla Farisi ndiye ameongeza vitu vyake. Kwa hivyo ni Wayahudi na Wakristo waliopewa kitabu kabla ya Uislamu. Wewe hapa wakati mmefunza dini, mmefundisha Uislamu ulikuwa tangu huko hata Yesu. Wakati tunakuja kwa Qurani inasema kuna watu waliopewa kitabu kabla ya Uislamu. Saa hii unaniambia kweli ni Wayahudi na Wakristo, lakini unapinda waliosilimu. Hiyo waliosilimu iko wapi?
Sasa hebu rudia. Mimi si msomi kushinda Farsi mwenye kufasiri Qur'ani. Wewe mpe huyo.
Hakuna vile naweza kutoa kile alichotafsiri Farsi. Unaona bwana, mimi si msomi kushinda Farsi. Hebu tulia. Naona ndugu yangu, hiyo Qur'ani wache hivyo hivyo ulivyopata. Kwa maana tafsiri hivyo hivyo ile. Au vipi mwalimu? Qur'ani 2:21.
Aya 2:21 inasema hivi, wala katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Torati, Injili na Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila ya kutoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini Qur'ani wakasilimu.
Ndio. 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 Mpe ingine na kuongezea hiyo. Wale tuliowapa vitabu ambao kwamba wamekubali ni manasara na kina nani?
Na Wayahudi
Wakikisoma kitabu ama wakasoma Taurati na Injili kama ipasavyo kukisoma bila kutoa hili na hile, ufanyaje?
usilimu,
Watu wakisilimu wanakuwa dini gani?
hayo ni uongo. Acha kwenda kwingine kuniongeza nyingine. Tuko hapa waliopewa kitabu kabla, nataka tu kubali hapo, kabla Waislamu, acha mambo ya kusilimu.
Ndio.
Kwa hivyo tunakubaliana ni Wayahudi na Wakristo.
Hapo nakubaliana na wewe ni Wayahudi na Wakristo, ila Qur'ani, subiri mimi nakuja.
Oh, ngoja.
Ila Qur'ani imesema wakisoma Taurati vile ilivyo na wakisoma Injili jinsi ilivyo, wao usilimu wakawa kina nani?
Unajua sasa hiyo yako naweza ikatalia kwa sababu ngoja kidogo, ngoja.
Mpewe
Haifanani na chenye nimekuuliza. Hata Waislamu tunawabatiza, sitakusomea ngoja, watoe hesabu, hata wao wanajua.
wangapi? Umebatiza? Si kweli.
Sasa tusiongee wanaobadilisha dini na kuuliza kama
Wacha nifanye hivi, wacha nikupe kijana wangu kwa maana kidogo naona mzee unakataa Qur'ani.
shika swali langu shehe. Shika swali langu.
Ustadhi Omar.
Ngoja. Ngoja. Katika matini ya Kiarabu hakuna neno waliosilimu.
Sawa.
Lakini umesema
Wacha nikupe kijana, mimi naona kidogo wewe Qur'ani unaikataa kwa maana Qur'ani imekuweka wazi.
nipe huyo kijana, nipe huyo kijana jibu sasa.
Kijana mdogo tumpe kijana kwa maana elimu yetu ilionayo kidogo tazama.
Nipe huyo. Nipe huyo kijana.
Haya.
Na swali langu liko hapa.
Hakuna shida, wewe tulia tu. Wewe kumbe ushaelewa.
Natulia na
Hao waliopewa vitabu Taurati na Zaburi sharti wao Waislamu, kumaanisha.
Ngoja hajasema Waislamu, usiongeze. Swali langu liko hapa. Katika tafsiri ya Al-Farsi amesema,
Kwa kidogo ndugu yangu, mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani?
naitwa Kamula.
Kamula, Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Haya, swali lako.
Nauliza, tumesoma ikasema waliopewa kitabu kabla ya Waislamu, Wayahudi, Wakristo.
Ndio. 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 Ndio.
Nikakuta kuna neno limeongezwa la waliosilimu.
Aha.
Limetoka kwa nani hili ambalo amesema?
Limetoka kwa nani? Sasa
Ni la Mungu, ngoja, ni la Mwenyezi Mungu, ni la Mtume ama ni la Farisi?
Aha, mpa huyo. Wewe unafikiri hapa ni mchezo? 53:3 Qurani.
53:3 Qur'ani.
Anauliza ni la mtume ama ni la Mungu? Sikiliza.
Anauliza mambo rahisi kabisa. Haya, 53:3 Qur'ani inasema ni Suratul Najmi kama sijakosea, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio. Bali ndio.
53:3 mwalimu, kwa haraka kidogo, kumradhi kidogo kwa inasema wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Mtume hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
hayakuwa haya anayosema ila ni wahi, wahi ufunuo.
hayakuwa haya ila mpe mic, mpe. Huo ni ufunuo mtume analetewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hayo maneno ni ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad.
Kwa hiyo nauliza, umenijibu chenye sijauliza.
Ndio. Umeuliza maneno hayo ni ya mtume ama ni ya Mungu?
Katika 10, ngoja, umejibu vitu vingine bwana.
Haya, uliza swali lako vizuri.
Shika swali ujibu.
Uliza swali vizuri.
Katika 10:94 amesema ni Wayahudi na Wakristo waliosilimu.
Aha.
Nikauliza neno waliosilimu haiko kwa Kiarabu, ni ya Shevarsi, ya Mwenyezi Mungu ama ni ya Mtume?
Na mimi nikakwambia ni ya Mungu kupitia kwa mtume.
Hii ya waliosilimu haiko kwa Qur'ani ya matini.
Si ndio? Kwani tumesoma kitabu gani?
Nakwambia sikiza, usiongeze. Tusome tena, nasoma kwa Kiarabu, sio ni shehe.
Haya, umesema sio ya Mwenyezi Mungu.
Soma Kiarabu sasa. 5:5, ngoja 10:94, 10:94.
Haya, msomee.
Kwanza asome Kiswahili, asome Kiarabu.
Hapa tunakutia chuo. Lazima uelimike. Mrudie andiko yake.
Inasema na kama unayoshaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Ndio. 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 Ndio.
Yani in question, yani question Mayahudi mabano mabano, yani Mayahudi na Manasara na wale waliosilimu.
Ehe. Ehe. Mpe maiki kwanza. Musa alikuwa kabila gani? Maiki mfinyie, amezima maiki mpaka anaogopa huyu maskini ya Mungu.
Myahudi.
Alikuwa Myahudi, alipewa kitabu gani?
Sasa huko tunaenda kufanya nini bwana?
Musa akapewa kitabu gani?
Ngoja. Waliopewa kitabu usinipoteze. Waliopewa kitabu kwa kabla ya Uislamu ni Wakristo. Sikiza, na Wayahudi na Wakristo.
Nimesema Mayahudi na Manasara.
Uislamu ulitoka wapi ukaanza kutuambia tuingie kwa Uislamu basi?
Subiri. Hiyo andiko yako lazima tuifanyie uchakachuaji.
Fanyia.
Waliopewa vitabu Mayahudi na Manasara, kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Musa alipewa kitabu gani?
Torati.
Barikiwa sana. Daudi kapewa kitabu gani?
Nyingi.
Daudi kapewa kitabu gani?
Vitabu ni vingi, tusikae hapo kwa vitabu.
Zaburi.
Ukitaka vitabu ngoja kidogo.
Ngoja
Ukitaka vitabu utaweka mada hapa kesho. Ngoja, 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 ngoja.
tunaenda unaona mjanja huyo.
Ukitaka vitabu utaweka mambo ya mada ya kesho hapa tujadili vitabu. Niko kwa neno waliosilimu, nani aliiweka?
Mjanja. Hiyo neno waliosilimu ukianzia kwale kwa Mayahudi na Manasara iko kwa mabano. Na ndio sitaki tutoke kwa hiyo pointi. Mayahudi na Manasara, Musa kapewa Torati, Daudi kapewa Zaburi, Yesu kapewa Injili, Muhammadi kapewa Qur'ani. Wakristo walipewa kitabu gani?
Manasara ni nini na Kristo?
Wakristo walipewa kitabu gani?
Wakati imeandikwa Manasara ni wakina nani hao?
Hiyo andiko yako imesema Mayahudi na Manasara.
Unajua tuko na baruani hapa.
Manasara Wakristo.
Unajua tuko na baruani hapa.
Soma hata hiyo baruani.
Sasa swali, hujajibu chenye nakuuliza.
Hapo uko katika chuo. Hapo uko katika chuo.
Ukitaka hiyo nasema tutajadili swali. Nani aliongeza neno waliosilimu?
Aha, mwenye aliongeza ni Abdalla Farsi.
Oh, kwa hivyo wakati mwalimu amesimama hapa amesema uongo.
Akatuwekea maelezo za sasa unataka nikujibu ama unataka tubishane?
Haya.
Umeniuliza nani aliongeza.
Haya, sema.
Mwenye aliweka ni Abdalla Farsi ili sisi Waislamu tupate elimu ya kuelewa zaidi, na ndio iko katika mabano.
Haya, swali. Kwa hivyo Qur'ani iko na haki ya kuongezwa.
Aha, mpe huyu mwalimu wangu.
Ndio.
Huyu najua vile nimemuona ana ujanja ujanja.
Ehe. Analeta ujanja.
17:105 Qur'ani.
17:105,
Anataka kujua kama Qur'ani iko na haki. 17:105 Qur'ani.
105. Huu vipi huu? Huo hoja kwanza 105 tunasoma. Utakuwa maiki. Na kwa ajili hii si ice cream. Inasema na kwa ajili ya kuleta haki
Na kwa ajili ya kuleta haki, ndio.
ulimwenguni. Ulimwenguni ndio tumekuteremshia Qur'ani
Kwa hivyo Qur'ani ilileta haki wapi?
duniani, ulimwenguni.
Na ndio imeletwa ulimwenguni kwa ajili ya kuleta haki. Mpe maiki. Qur'ani imekuja kuleta haki.
Anayo.
Sijauliza hiyo. Nimekuuliza Qur'ani iko na haki ya kuongezwa, tumeenda kaniambia Farisi aliongeza neno. Ndio nakuuliza. Kwa hivyo kuna haki ya kuongeza Qur'ani na ni mangapi yameongezwa?
Ati ni mangapi yameongezwa?
Maana tumepata yameongezwa. Ina maana kwamba ni mengi.
Ni gani imeongezwa?
Haya.
Sijui, wewe ndio utaniambia.
Kwa hivyo ukiona kitu kwa mabano imeongezwa.
Wewe ndio utaniambia.
Haya, mtolee Yohana 8:15.
Yohana mwalimu. Tunaenda na akili zake. Wacha tuende hivyo hivyo.
Akili zake kama haiko kwa mabano, ukiona kitu kwa mabano kimeongezwa. Yohana 8:15.
8:15 Yohana.
Akili yake tukienda hivyo tutaenda hivyo.
Mwalimu.
Ndio.
Yohana 8:15 inasema hivi. Yohana 8:15. Inasema ninyi mwahukumu.
Ngoja mwalimu, kuanzia 8 mpaka 15 kuna nini?
8:15. Mabano.
Kuna na ni maneno ya kuongeza, Mpe maiki.
Mabano ya kuongeza. Anayo.
Hapo tufute ama tufanyeje?
Hiyo itakuwa ni swala ba.
Umeniambia maneno yakiwa kwa mabano ni ya kuongezwa.
Mimi sijasema yakiwa kwa mabano.
Kwa sababu hili jina waliosilimu liko kwa mabano.
Unajua mimi sijaongezwa. Sijataja mabano. Nimekwambia hii neno waliosilimu, nimechukua neno moja. Maana alinijibu na Wayahudi na Wakristo waliosilimu. Si ni kweli?
Hebu soma hapo.
Si ni kweli?
Subiri. Soma wewe mwenyewe utuonyeshe kama Mayahudi na Manasara waliosilimu kama haiko kwa mabano. Mpe asome. Hapa hakuna ujanja. Mpe asome.
Mimi siongelelei mabano.
Iko kwa mabano. Wewe unachukua jina waliosilimu peke yake. Hii yote iko kwa mabano.
Okay.
Mayahudi, Manasara, waliosilimu iko kwa mabano.
Sawa. Kwa hivyo yote ni uongo. Angoje sawa, yote ni mabano sawa.
Haiwezi Iweze kuwa ni uongo kwa sababu Abdalla Farsi ametuelezea zaidi Waislamu tupate elimu.
Kwa hivyo yote ni uongo. Nimetoka wapi? Kwa hivyo haiko kwa matini ya Kiarabu.
Yaani huo wapi huo?
Ngoja kuuliza wapi? Kwa hivyo haiko katika matini ya Kiarabu.
Hebu mpe huyu.
Mimi sitaki kubishana. Mimi hapa nakuja kufunzana. Wewe unataka tubishane, mpe mchungaji.
Sema umeshindwa.
Mimi sijashindwa. Wewe unataka tubishane.
Sema umeshindwa.
Kama ni kushindana, nimekupa kikombe ya ushindi. Mpe huyu. Wewe unataka tubishana kitu moja tushinde hapa. Mchungaji, mimi naitwa Omar. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Yohana.
Yohana, swali lako eh? Swali lako.
Nadhani maswali jana niliyauliza na leo hamjayauliza.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo ningependa nipeane kwa wengine. Yangu yalikuwa mawili.
Yalikuwa mawili. Haya, mpe huyu mwingine.
Na niliyauliza jana.
Hapa hakuna kubishana, hapa ni kufunzana. Ukitaka ubishi, chukua kikombe. Na maswali yamejaa hata nje. Swali lako ndugu yangu.
Yangu ni swali.
Ndio.
Nimeona mwalimu akifundisha hapa akionyesha ukiwa unaabudu ni lazima uwe unasujudu.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo ina maana kwamba usiposujudu bado hujafanya ibada? Ni swali.
Kabisa. Kabisa hujafanya ibada. Wewe unamwamini Yesu?
Kwa hivyo ukiwa hujasujudu hujafanya ibada.
Hujafanya ibada.
Sasa hebu naomba tusomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8:54.
Haya. Yaani leo viti zinawaka moto, wanahama kuhama.
Haya, Wafalme lazima injili ikolee kabisa. Yaani hapa wakikosa kutetea tazama. Inasema Wafalme wa Kwanza
Hebu nione Waislamu mkono juu.
ngapi?
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Shusheni. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu. Ah, ndugu yetu. Wakristo mkono juu. Amuona mzee, yo mzee wa jana. Wewe njoo kaa hapa. Karibia hapa. Somea andiko yake.
Haya mzee wetu karibu bwana. Karibu karibu karibu.
Ndio.
Haya 8:54.
Ndio.
Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni.
Ndio. Ndio.
Swali langu, umeniambia mpaka usujudu ndio ibada ikubalike.
Naam. Ndio. Ndio.
Sulemani wakati aliposwali akiwa amepiga magoti, kwa hivyo ibada yake ilikataliwa ama ilikubalika?
Mpe maiki. 4:8 Mathayo.
4:8 kitabu ni cha Injili ya Mathayo. 4:8 inasema hivi mwalimu: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Ndio. Huyu ni Ibilisi amechukua Yesu mpaka mlima mrefu mno.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndio. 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 Endelea.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Ndio. Yesu akamwambia Shetani, nenda zako Shetani.
kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Kwa hivyo hapa Yesu anaonyesha ibada lazima upeleke kichwa chini, umsujudie Mungu Bwana Mungu wako.
Kichwa chini
Na Suleimani pia alikuwa na sujudu, Daudi alikuwa na sujudu, Ibrahimu alikuwa na sujudu, Manoa na watoto wake walikuwa na sujudu, Danieli alikuwa na sujudu, Muhammadi alikuwa na sujudu. Sisi Waislamu tuna sujudu, ndio ibada ikamilike. Mpe maiki.
anayo.
Umenichanganya. Utaniambiaje kusujudu ndio kupiga magoti? Umetuambia mpaka usujudu. Suleimani naona Suleimani yeye mwenyewe alipiga magoti na maombi yake tunaona ilikubalika tena pale mbele ya madhabahu. Unaniambia haikukubalika. Kwa hivyo sasa kulingana vile na kunukuu, labda unieleze uniambie kusujudu na kupiga magoti ibada zinakubalika. Na kama hazikubaliki uniambie ya Suleimani kama ilikataliwa unipe andiko.
Mpe. Haya, mpe Danieli 6:10.
Usinichanganye tafadhali.
Haya, tunampelekea Agano la Kale, Danieli 6:10.
6:10.
Mwalimu, inasema hivi Danieli 6:10.
Yeah.
Haya, wacha tuangalie kitabu ni cha Danieli.
6:10. Hata Danieli alipiga magoti.
Kitabu kidogo.
Ukishuka chini, Danieli alisujudu. Kwa hivyo kusujudu ibada inakubalika.
Danieli
Na wewe unajua ni msabato. Danieli alimuomba Mungu, Ibilisi akamzuia huko, malaika wa Kushi, Mikaeli akakuja kumsaidia Gabrieli. Danieli akamuomba Mungu kwa kusujudu na Mungu akamsikia, akamtumia Mikaeli akakuja akamsaidia. Soma andiko mwalimu.
mwalimu, Danieli 6:10.
6:10.
Kimenitoka kidogo. Danieli 6:10.
6:10.
Nyuma ya Yeremia nadhani. Danieli 6:10 Maombolezo. 6:10. Nimeipata 6:10 mwalimu.
Ndio.
6:10 Danieli. Inasema hivi.
Ndio.
6:10 inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
Ndio. Ndio. Danieli akaingia nyumbani mwake,
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefungiliwa kukabili Yerusalemu,
na madirisha yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Akapiga magoti.
Danieli akapiga magoti
mara tatu, mara tatu, kila siku, akisali akashukuru mbele za Mungu wake.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo hapa alikuwa anasali akishukuru mbele za nani?
Mungu wake.
Baada ya kusali maombi yake yakakaa sana. Hawa ni Wasabato wanajua. Maombi yalipokaa sana, kumbe maombi yako yanafika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kuna kitu hapo amefanya. 18 hapo hapo.
18 mwalimu inasema hivi?
Ndio.
Haya, inasema 18 hapo hapo mwalimu. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake.
Anzia 16.
16 inasema?
Ndio.
Inasema basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba.
Ndio. Wakamtupa katika tundu la simba.
Mfalme akanena, akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya.
Ndio. Ndio.
Likaletwa jiwe, likawekwa mdomoni muhuri yake mwenyewe, na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Ndio. Teremka.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha akafunga.
Aha.
Usiku kucha akafunga.
Ndio.
Na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa.
Hiyo andiko bora inanitoka wewe. Hapo hapo kuna mahali nasema Danieli naye akasujudu.
Danieli naye akasujudu. Liko Liko akasujudu.
Liko.
Danieli naye akasujudu.
Iko hapo hapo. Hebu angalia.
Danieli naye akasujudu. Wacha niliangalie kwa sababu liko hilo andiko.
Haya, badilisha mwalimu.
Ndio.
Haya, 11:1 Luka.
11:1 Luka mwalimu. 11:1 kitabu ni cha Luka.
Na iko hiyo andiko nitaitafuta. Danieli baada ya kuomba maombi akakosa kufika, alisujudu. Malaika akatumia malaika Mikaeli akamsaidia Gabrieli, maombi akamfikia Danieli. Soma andiko.
11:1 Ikawa ya Luka.
Luka.
Oh, mashallah. 11:1 Luka inasema hivi mwalimu.
Ndio.
11:1 Luka inasema inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba.
Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba,
alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana tufundishe sisi kusali.
nini? Kwa hivyo kuna kusali na kuna kuomba.
Kuna kusali na kuomba.
Sasa kusali, sisi Waislamu tunasali. Mpe mic.
Anaye.
Sisi Waislamu tunasali. Daudi aliomba. Suleimani aliomba. Sisi Waislamu tunasali.
Umeenda kwa pointi nyingine.
Sijaenda kwa pointi nyingine.
Mimi nimekuuliza swali. Na wewe ni ustadhi, naona nimuelewa mwalimu.
Alipiga
nikakuuliza vizuri. Wanaopiga magoti maombi yao je, mbinguni hufika ama hayafiki? Lakini nimeshukuru kwa sababu umenithibitisha kwamba Danieli maombi yake ilipozuiwa, alipoomba akiwa amepiga magoti, ilikuwa ilifanya nini? Ilipokelewa. Kwa hivyo hapo ulikuwa umejichanganya kusema kwamba mpaka mtu asujudu ndio maombi ipokelewe. Kwa hivyo hiyo imeeleweka kwa wale wote wako hapa.
Haikukubalika.
Hiyo imeshaeleweka. Kwa hivyo niulize swali lingine.
Uliza.
Utaniruhusu?
Uliza.
Nimesikia umeuliza, nimesikia umenukuu katika kitabu cha ninio Kutoka 3 kwamba watu wavue viatu wakiingia ndani ya msikiti.
Ndio.
Naomba hiyo andiko lisomwe. Ndio tuache ujanja ujanja, acha tuweke maandiko wazi.
Acha isome.
Kutoka 3 kuanzia 1. Soma msomaji.
Msomee andiko yake.
Ngapi?
3:1. Huu mzuri tu Si kama ule anabishana kubishana.
3:1. Aya, 3:1 inasema Kutoka. Aya, hiyo Danieli tutaitafuta tu. Inasema hivi.
Naitafuta tu. Naipata tu.
3:1 Kutoka. Mwalimu inasema hivi, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi ya Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ehe. Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndio.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Ndio. Teremka.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hakiteketei.
Ndio. Ehe.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Ndio. Ndio.
Akasema, mimi hapa.
Ndio.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
Mpe mic.
Maliza andiko.
Anasema tumalize, inasema vua viatu vyako mguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Aha. Ndio. Mpe mic.
Inatosha. Musa anaambiwa avue viatu, hapa mahali ni nchi takatifu. Na Musa unakumbuka alikuwa anachunga kondoo za mkwewe Yethro.
Ehe.
Sasa wakati anapoambiwa avue viatu, alikuwa msikitini ama alikuwa jangwani? Swali kwako nisaidie.
Mpe maiki 15:21.
Haya, 10 na
15:21.
15 10 na
Anauliza hivi, hiyo wakati Musa anaambiwa asujudu, alikuwa jangwani ama alikuwa msikitini? Swali lake hiyo 15:21 Matendo ya Mitume.
Tumjibu sasa 15:21 Matendo ni ya Mitume 15:21.
Matendo ni Mitume. Ndio.
Haya, inasema hivi mwalimu, 15:21.
Naam.
Wacha nisome mwalimu. Nimefika mwalimu, inasema hivi mwalimu, kwa maana tangu zamani za kale
Ndio. Ndio. Sikiliza ndugu yangu, kwa maana tangu zamani za kale
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji,
Musa na watu wake wahubirio neno la Mungu katika kila mji, husomwa kila Sabato
husomwa kila Sabato katika masinagogi, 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 masinagogi.
katika nini? Kwa hivyo Musa alikuwa katika maliza.
Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote.
Mpe mic.
Anani?
Yes.
Sasa umesikia, nasikia sio adhana. Umesikia Musa alikuwa jangwani katika sinagogi, na sinagogi tuliona ni msikiti, na umeniuliza Musa alikuwa wapi? Kwa hivyo Musa alikuwa katika sinagogi.
Na hao wengine walikuwa kanisani ama aliingia huku akaingia huku?
Kanisa ni kusanyiko, na hilo kusanyiko lilikuwa jangwani, mahali panaitwa sinagogi.
Wacha kutuchanganya ustadhi.
Wewe ndio unajua kanisa ni nini?
Wacha kutuchanganya.
Sijakuchanganya. Kanisa ni nini?
Kanisa ni kusanyiko la watu.
Barikiwa sana. Kumbe hiyo kusanyiko lilikuwa wapi? Jangwani na Musa katika sinagogi. Umeadhiniwa kesho ndugu yangu.